Kwa gari ilikuwa ni moja.
Sasa wakati ya mheshimiwa sasa. Sasa wenye khubukula mutoka ino chikati bapile mutoka.
Sasa wakati nasema Mwami Anderson,
Sawa.
lakini asante. Kule how many? Mukani aza ulangata. The story is now complete bwana. Kwa gari ilikuwa ni moja. Asante.
Wenye khubukula mutoka ino chikati bapile mutoka.
Nilishangaa sana, jamaa aliingia kwa hoteli na magoons wenye najua, na yeye akaniweka kofi, magoons wakanishika wote wakaanza kunipiga. Nimejipata niko hospitali Kimilili. Mimi naomba haki itendeke, na mimi napigwa viko kwa sababu ya kusaidia wale watu waathiriwa, na si mara ya kwanza, kuna cases kama 8 ziko. Mimi swali moja tu, ODPP nataka atuambie watu wa Kimilili faili zilienda huko zikarudishwa police station, because kuna more than 8 cases. Huyu jamaa hajaipelekwa kotini. So nimepokea vitisho nyingi sana. Mnakumbuka kwa media siku moja niliwaambia Sadamu ananitafuta, anithreaten. Wakati nilienda police station nikaandika OB, baadaye akakuja akaomba msamaha kidogo, tena tukakaa after 1 month jamaa akakuja tena baadaye akanipata kwa barabara akanipiga kofi. Sasa ilikuwa jana wakati alinipiga kofi, wakati tulienda police station tena akaomba msamaha akasema Barasa pole, ilikuwa tu nilikuwa na hasira, nilikuwa nimekunywa pombe. Mimi naona maisha yangu iko hatarini kwa sababu mtu mwenye alinisaidia hata kutoka kwa hiyo Wines and Spirit yenye tulikuwa tumekaa akinipiga ni Mheshimiwa Denison Barasa, ndiye aliniingiza kwa gari ya polisi.
Kabisa. But sasa unajua kuna nini?
Nga yalumbasi yimbonanga.
Kimataifa. Wabona omundu complain ata bamanyire.
Kuna huyu ndugu yangu anaitwa David Barasa ambaye alikuwa MCA Kimilili Ward. Alikuja mahali na akaanza vita. Wakati tulijaribu kujitetea, aliumiza ndugu yangu mmoja, kijana wangu anaitwa Tekno, mkono ikavunjika. Alafu si kwenda kuripoti, tuliandikisha. Baadaye OCS anakuja tu mwendo wa saa 1 ananichukua ati nimehitajika Bungoma. Nikimuuliza naenda Bungoma kwa nani? Kwa sababu aliniambia tutatumia gari ambalo si za serikali, na mahali penye nilikuwa napelekwa mimi sikuwa najua naenda wapi. Sasa kuuliza hivyo mimi nikakuwa na uoga, nikapiga masimu, watu wa Kimilili wakakuja station wakajaa. Nimetuma huko lawyer wangu leo, county commander anakataa, anasema yeye hana ripoti yote kama hiyo na hajaniita. Sasa nataka kuuliza OCS wa Kimilili alikuwa ananipeleka wapi?
Na mbona maisha yangu imekuwa yenye hatari sana. Nikienda matanga nasumbuliwa sana, naletewa goons, wanapiga watu, mwisho wanasema ni mimi. Kila wakati wananiletea makesi, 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 lengo lao ni lini? Mimi nataka kuuliza swali. Ikiwa nimekosewa, nimeenda kuripoti, nimeandikishiwa report, OCS ananiambia namna gani tena ati mimi nitulie kwa ofisi yake tuongee? Si nikishamaliza kuandika ripoti nafaa niende nitafute matibabu, maana pia mimi niliumizwa. Lakini OCS ananiambia nikae kwa ofisi yake. Kidogo kuna mtu alimpigia simu tukiwa mimi na yeye kwa ofisi. Nikisikia akimuuliza, huyo jamaa yuko wapi? Akasema tuko naye kwa ofisi. Akasema toka nje kidogo. Alienda akaongea kwa simu kwa muda kama dakika 10. Kurudi ananiambia ati ameambiwa nilete Bungoma. Niliambiwa nilipe shilingi 40,000, maaskari waende Nairobi wapeleke yale magomba ya marisasi. Tangu nipatiane shilingi zangu 40,000 kwa maaskari wa Kimilili, mpaka saa hii sijai ambiwa ripoti imefikia wapi, uchunguzi imefikia wapi. Hiyo imenipatia uoga sana na sina amani katika moyo wangu.
Damu.
Ilimwagika mingi.
Citizen. Wamubolakho nono efwe khukhola chimbakha nechicha Citizen.
Makhana mwesi.
Eh.
Mwana oyo
Chunga bwami sali khubona ta.
imala
Ali mheshimiwa nani Denson. Mamuli mbole soli ewe niyo olayeta mistake.
sebenya ta. Nabukhana bali kaumisye sa bandu bakali, bali babana ba.
Nimepitia administration. Sikuwa na wasiwasi.
Bapile nani Jua Kali.
Ewa.
Ninakhulekha embakha yano bali nani Tamu Junior nende bali cha Posta.
Kenya
Kanisa ino Kenya bwami na Kenya na chinguvu.
uongozi uyolele bandu busi bali mayi yeye.